Na Kilimo Halisi hapa kama kawaida tulikuwa tunapiga story. Baba, umetuambia hii mimea kwa jinsi ulivyokumbuka, au sio?
Naam. Eh, eh.
Ni nchi zipi ambazo umesema wanaizalisha sana?
Hii mimea hakika kabisa ziko nchi ambazo zinatengeneza hii, kama vile ukicheki sehemu za Sterling Harry,
Kwa mfano? Aha.
wanafanya hii kama vile mixer kupoteza harufu mbaya kwenye vidonge, unaona, na ni tiba, yani hii yale maji yale inaweza ikakamuliwa, yale maji yanachanganywa ule unga wa vidonge, kwa hiyo vinabadilisha rangi, vingine vya kijani, vingine vya bluu, vingine vyeusi, alafu ni dawa.
Ah. Wanaweka kwenye vidonge? Jamani. Aha. Mm. Mhm. Ni dawa.
Eh, na ndio, ndio,
Sawa. Sasa baba, kuna video moja mlikuwa mnasikiza hapo, huyo anaitwa Profesa Janabi. Ameeleza kuhusu vitu vingi sana.
eh,
Kuna kitu kimoja amekieleza kwamba asilimia kubwa sana duniani idadi kubwa ya watu inapotea karibu milioni 41 kwa
ndio,
Kwa mwaka yeah, yasiyoambukiza.
mwaka kutokana na magonjwa yasiyoambukizwa. Hapo kuna figo, kisukari, mapafu, ini, tezi dume na nini na vitu vingine.
na
Ametaja mpaka afya ya akili, au sio, ambao saizi ni ugonjwa mkubwa sana.
sawa,
Lakini ukiangalia kitu ambacho kinatu affect pia ni utandawazi pia mpelekea kwa magonjwa yamekuwa makubwa, na usijue kusema ni Tanzania peke yake, nchi nyingi
utandawazi na
Dunia nzima.
ni duniani.
tena nchi nyingi ndio zimekuwa na maradhi
Mfano amesema COVID-19 ambayo ilitokea kwa miaka mitatu imeondoka na watu milioni
COVID-19.
Milioni 6,
6, milioni 6, si ndio?
Naam,
Kwa miaka mingapi? Mitatu.
mitatu tu,
mitatu,
Lakini magonjwa yasiyoambukizwa ni watu milioni 40 na ngapi?
ni 40
41 kwa mwaka huu.
mmoja.
Kwa unaweza ukaona. Umeelewa? Kwa hiyo kitu kimoja hapo cha kukiongezea kwamba tunahitaji sana kubadilisha lifestyle.
Ndio. Lifestyle.
Magonjwa mengi sasa hizi ambayo yanatokea, magonjwa mengi mapya wanatem kama lifestyle diseases, kwamba ni magonjwa ambayo yanasababishwa na haya maisha ambayo tunaishi sasa hizi.
lifestyle, ndio,
Kijana, si ndio?
ndio,
Kijana anaweza akasema hana mtaji, anataka aanze kufanya biashara.
ndio,
Kuna mawili, unaweza ukampa huo mtaji afanye hiyo biashara, akaula mtaji akautumia vibaya kama hajafundishwa, si ndio?
ndio,
Na asikuletee matokeo yoyote, na ukamkuta kesho hana hata shilingi 100.
sawa, hata 100
Sasa bora umkute hivyo. Lakini pia kuna kijana unaweza ukampa pesa, hiyo pesa ukishampa unaenda kumuua.
kabisa,
Unajua kwa nini unamuua? Haya, hana elimu ya kuitumia hiyo pesa.
Ndio,
Tena atajidunga kama ni mapombe, kama ni mani.
atajidunga mapombe,
Tena siku hizi nadhani wewe umetoka Dar es Salaam unafahamu.
Yeah,
Watu wanajidunga mpaka mavarium, vitu vya hatari,
yeah.
hatari mno,
dawa ambazo watu wanatumia kwenye upasuaji, kwenye nini, kwamba mtu umeelewa, akitumia kwamba afanyie upasuaji hata asijisi chochote apone.
ndio, ajisikii chochote,
Lakini sasa mtu anajiongeza, wanachanganya na nini?
Valium kwa jinsi wanavyotumia vijana sasa hivi, sio Valium tu, niseme makundi yote ya madawa ya kulevya, na asilimia kubwa ni vijana wadogo chini ya umri ya
Ndio. Ndio. Ndio hao wengine wanajiita panyarodi.
panyarudi,
miaka 15, 12 wameingia,
Na unakuta huyo kijana akishatumia anakuwa yupo, anakuwa na over confidence, yani anakuwa anajiamini hatari.
yuko vibaya sana ya ndo ile tunasema sasa anakuja
Na ndio wengi wanaishia kuuawa na nini.
wengine wanaingia
Kwa hiyo wazazi kusema kweli tuna changamoto kubwa sana
wanateseka kwa
sana.
kwenye kuelimisha vijana, lakini pia inatakiwa kukaa nao karibu.
mawazo na kwenye kuzalisha,
Sana.
Usije ukakubali tu kijana anatoka huko anakuletea sabuni, anakuletea TV, unachekelea mtoto wangu safi. Anafanya kazi gani? Lazima umfuatilie kama wewe unampenda, usichekelee tu kitu alichokuletea.
Ndio,
Fuatilie vizuri. Lakini kitu ambacho nasisitiza wazazi wengine, kama mfano kama mheshimiwa kutoka Dar es Salaam,
naam.
Ndio, sawa.
kuja kujifunza hapa, kuna kitu kimeongezeka kwenye mind yako.
Ni kweli vitu vingi nimejifunza nilipofika hapa Kilimo Halisi.
Ndio. Ndio.
Kwanza nimejifunza elimu ya kujitegemea na ni jinsi gani naweza nikapata mtaji na nikajua wapi naweza nikawekeza, nikaanzia wapi.
Ndio. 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 Lakini umepata elimu ya kuishi na watu.
Pia nimepata elimu ya kuishi na watu, nimeona jinsi mnavyoishi hapa Kilimo Halisi, upendo, umoja na jinsi mnavyojituma kwenye kazi mbalimbali. Hiko ni kitu pekee ambacho nimependa na ni fursa kubwa sana kwangu.
Kwa hiyo unaamini kwamba kuna watu wana uwezo wa kufanya kazi ila uvivu unawasababisha wasiweze kumove, sio?
Uvivu na pia Kudanganyana makundi, kukaa sehemu ambazo hazina fursa na kufanya vitu vya ajabu.
Makundi. Hapo umejifunza tunaamka saa ngapi?
Hapa ise wakati mwingine tunaamka saa 10
Saa 12.
Saa 10.
na ishakuwa ni kawaida sasa hivi.
Of course.
Yani kawaida na nimezoea saa 10 naamka nafanya shughuli zote wanazofanya wenzangu na shughuli zetu hapa ni kama inavyoonekana.
Unajua kuna watu wengine wakishaonaga tu matokeo huko wanajua ba jamaa ni mseleko, kumbe matokeo lazima ukazane ili uweze kuyapata.
Hivi. Yawe.
Yeah.
Tuje kwenye pointi yetu. Baba, wewe mwenyewe umekuwa shuhuda. Vijana wengi sana saizi tunapotea kwenye madawa ya kulevya, bangi.
Wanapotea. Ndio.
Kuna posti moja nilikuwa naiona hapa, ameposti Neo Mitego. Alikuwa anasema sasa issue ya bangi imekuwa tu sio kwa wakaka. Sema asilimia kubwa wadada hapa Dar es Salaam wanatumia sana bangi. Unajua ni kwa sababu gani? Kuiga kwamba mwenzangu anatumia hichi kitu, hebu ngoja na mimi nitumie niangalie matokeo utapateje, au sio?
Naam.
Kwa hiyo hamna kitu kibaya sana kama kuiga. Ndio hiyo sasa, ndio tunasema, ndio hiyo tunasema afya ya akili, kwamba kila anachokifanya mtu nataka
Kuiga ni kitu kibaya sana.
Kuiga.
ndio maana watu wana fake life, lakini mwingine anaiga yale maisha.
Yeah.
Unakuja kuiga, huwezi kumudu zile gharama. Kinachokuja kutokea nini?
Ndio.
Ndio ma depression unakuja kupata ya kutosha.
Ni depression.
Ni kweli.
Kweli.
Lakini pia watoto ambao saizi Panya Road na nini, mavitu ambao wanavidunga kama hiyo mavalium ni vitu hatari sana.
Ndio. Hatari sana vile.
Sana.
Dawa ambayo ya kupiga pop ganzi.
Na kukubadilisha akili mara moja.
Hatari.
Wakati mwingine inasikitisha kwa sababu ukiangalia makundi makubwa wanaoathirika ni watoto wadogo. Kama mnavyosema chini ya umri wa miaka 18.
Watoto wadogo sana, innocent people
Na kama unavyosema ndio maana vifo vya watoto wadogo vimeongezeka kutokana na lifestyle ambayo tunaishi.
of course. Na unakuta huyo mtoto mdogo anaweza kanywa hata bapa za Konyagi hata 8 siku moja.
Yeye anaishi hivyo.
Unakuta kalewa kabisa kabisa kwa ajili ya vile vitu anavyovitumia kwa kuiga.
Amelewa kabisa. Baba, wewe unawashauri nini vijana ambao ni wadogo ambao wanatumia madawa ya kulevya?
Mimi nilikuwa na washauri wanywe maziwa, wale chakula, wale ugali, waoge vizuri,
Lakini wazazi pia wana nafasi kubwa ya kubadilisha watoto pia. Maana saa nyingine wanakuambia mtoto mleavyo ndivyo.
ndivyo akuavyo.
Hakuwavyo.
Unajua mzazi, hata walimu mashuleni wana jukumu kubwa sana kwenye kushape mind ya mtoto.
Sana.
Japo hizi nanili zetu zinazokuja sasa hizi kwamba eti mtoto hataki kuchapwa, sometimes inatakiwa aguswe, apigwe vizuri, kwa sababu tunaona hizi haki haki zinazokuwa nyingi hizi ndio zinasababisha sometimes hata watoto wanyoki, kwa sababu
Aguswe sana.
Ni kweli.
anajua atakushtaki na kupeleka huko. Mwisho wa siku
Na ndio
Tumeona
wanakuwa affected sana na drugs.
uhuru uliopitiliza umewapoteza watoto wengi.
Uhuru, wanasema kila kitu kina madhara, kila sana kuna madhara. Uhuru ni mzuri, lakini uhuru ukipitiliza
Una madhara
una madhara.
kuna madhara makubwa.
makubwa sana.
Nadhani mnayaona.
Yeah.
Kuna baadhi ya watoto ana uwezo saizi hata kubishana na mzazi kabisa, anaambia bana, mimi kitu fulani huwezi kuniambia.
Ni kweli.
Tulia. Kwanza mtoto anamwambia mpaka baba yake, kama una akili usingekuwa na hela, mbona wenzako sasa ni matajiri?
Ni kweli.
Sasa hizo ni dharau.
Dharau.
Ndio hiyo sasa unakuta ameshatumia mabangi manini, kwa mwisho wa siku anakuwa na dharau, anamuona mzazi kama yuko,
Ni mmomonyoko wa maadili.
Kama ni kimtu.
umeelewa? Ni kimtu.
Lakini ni baba mlezi.
Baba mlezi. Kwa hiyo baba, mwasisitiza vijana waache kutumia madawa ya kulevya, wajifunze.
Waache kutumia madawa ya kulevya.
Kwa kutumia posti hii pia tunawakumbusha kama una kijana wako, una ndugu yako, Kilimo Halisi tupo, tunaendelea kupokea vijana. Tucheki hapo, tutawasiliana kwa ajili ya kumfundisha. Ukitaka kumwalimu mtoto siku hizi, mpe pesa, mwambie jitegemee, fanya kitu fulani.
Naam. Anaweza kutumia.
Utampoteza yeye mwenyewe na hiyo pesa utaipoteza.
Ndio.
Utamuua kijana tena kujidunga, lakini lete Kilimo Halisi tuendelee kumtrain hapa, afahamu vitu gani vya kufanya.
Ndio.
Yes.
Sawa.
Tunaamini hapa tuna uwezo wa kuwashape, mtupe nafasi.
Tena mara moja.
Kama mheshimiwa amesema tunaamka saa 11, hiyo ni dozi ndogo kwa sababu ni mgeni, lakini kuna muda itabidi ujifunze kukesha bosi.
Nipo tayari.
Unalala gani? Kama mwenyewe rais kuna muda halali. Nadhani nimeshuhudia juzi ametoka kwenye msiba wa hayati Lowassa.
Ndio.
Amepitiza, ameenda nchi nyingine kwenye vikao, si ndio?
Sawa. Sawa.
Sasa wewe unalala gani? So sisi tunasisitiza, Mwenyezi Mungu ameandika hata kwenye Biblia, kwenye vitabu vingi vya dini kwamba kila mtu atakula nini?
Hai. Ndio.
Jasho.
Jasho lako.
Kwa jasho lake.
Mkono mtupu hauendi wapi?
Hauendi kinywani.
Haendi kinywani. Of course, kwa lazima tu
Ila mwenda pole hajikwai, muomba Mungu hachoki, mvumilivu hula mbivu.
Au sio baba? Of course. Sisi ni waomba Mungu, tunaendelea kumwomba Mungu, lakini tunaamini bidii pia itatufikisha kwenye
Juhudi binafsi, ni kweli kabisa.
Kuna kitu kimoja alikuwa anakiongea Mr. Blue, akasema tulikuwa tuna shoot video ya Mapozi na Diamond mpaka tulimkimbia location.
Yeah.
Sema yule mtu msione tu kazi zake nzuri, lakini ni mtu ambaye anataka apambanie kitu chake kikae.
Sawa.
Umeelewa? Yupo radhi akeshe asilale, lakini anataka apate good results.
Ni kweli.
Sasa sisi tunakuwa wepesi sana kujaji mwishoni kwamba why this, lakini hatuangalii effort ambazo mtu ameziweka. So wasanii wako wengi, why yeye awe pale? So you have to think kwamba kuna kitu cha ziada anakifanya na ni bidii, sio kama watu wanavyohisi tu kuongea nini na
Ni sana.
Ni kweli.
nini, lakini kitu kikubwa asikudanganye mtu, ni bidii ndugu yangu, au
Kikubwa.
Ni kweli kabisa.
sio? Fanya bidii, Mungu atajua jinsi ya kufanya.
Ni kweli.
Kweli kabisa.
Mambo ya riziki na nini mwachie Mungu, lakini wewe kazi yako fanya bidii, afu Mungu atajua kitu cha kufanya.
Jitahidi. Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Maana Mungu anakuambia jitahidi nami nitakusaidia.
Shikamoo, nakubali baba.
Na hakika.